Kumekuwa na changamoto ambayo watu wengi wamekuwa wakiniuliza DM kwenye mitandao yetu ya Suitland ambayo imekuwa ikiwatatiza sana. Wamekuwa wakishona nguo kupitia kanuni zetu tunazowafundisha YouTube, lakini nguo zimekuwa zinakuwa tofauti na vile ambavyo wanakuwa wanatarajia. Sasa nimekuja na utatuzi wake, tumekuja kutatua changamoto hiyo. Kaa hapa ni Suitland Channel, mabingwa kabisa wa ufundishaji. Mwalimu wako ni yule yule Imani Kajo, fundi ni mmoja tu. Nyuma ya kamera yuko Michael Toto. Karibu. Sasa before hatujaenda kutatua lile tatizo ambalo tunalo, naomba kwanza tufahamu vitu vifuatavyo ili tunapoenda kutatua tatizo kusiwe na changamoto yoyote. Twende pamoja. Leo bana tuko na topic hii hapa. Topic yetu inaitwa Anatomy of a Suit Jacket. Anatomy of the Suit Jacket. Hii inaitwa muundo wa suit jacket au suit coat. Muundo wa suit jacket. Sasa hii suti ambayo tunaenda kuiangalia imeundwa na vitu vifuatavyo. Hivi vyote inatakiwa tuvijue kabla hatujaenda kutatua matatizo yetu. Tunatakiwa kujua vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza kabisa kinachounda suti yetu ni back part, kitambaa cha nyuma. Back part, kitambaa cha nyuma. Kitu cha pili ni front part, front part, kitambaa cha mbele. Lakini kitu cha tatu ni side part, side part, kitambaa cha pembeni. Kwa hiyo hapo tumeshaona kabisa kuna vitambaa vitatu. Kuna front part, side part na back part. Ndio maana tukirudi sasa nyuma, kama umeangalia video zetu kwenye kugawa, huwa tunagawa kwa tatu kutokana na kwamba vitambaa vyetu viko vitatu. Sasa tukishamaliza kujua hivi vipande vya kwenye vitambaa, tunakuja kabisa tunagundua tuna lapels, tuna lapels. Lapels hizi ni kola. Lapels hizi ni kola. Sasa tutakuja kuichukua hii as a topic na kujifunza kuhusu lapels. Sasa kwenye lapels sasa tutaangalia notch lapel, tutaangalia peak lapel, tutaangalia show lapel au round collar. Hizi sasa tukienda kuangalia kwa mfano tunaenda kuangalia peak lapel. Hii peak lapel tutaangalia as a topic. Tutaenda kujifunza namna ya kuishape, namna ya kuikata, namna ya kupachika ile kola yake, namna ya kutengeneza ile peak. Peak maana yake ni pointed juu, yani kitu kinachosonda kwa juu. Lakini ili tuifix hii peak lapel yetu, tutaenda kuiangalia namna gani, kanuni gani tutumie ili kukata hii kola yetu ya peak. Hali kadhalika kwenye notch na kwenye show lapel. Kutoka hapo tutaenda kuangalia darts. Hii darts ni mistari inayotengeneza shape ya koti yetu. Kwa hiyo kwenye moja ya vitu ambavyo vinaunda koti yetu tutakuta na darts. Darts ambayo ni mistari ambayo inatengeneza shape. Kwenye darts sasa hapa tutaenda kuangalia darts ambazo tunazikata kwenye koti ya mwanamke, darts ambayo tunaikata kwenye koti ya mwanaume. Hivyo ndivyo ambavyo tutaenda kuviangalia kwenye darts. Lakini tukitoka kwenye darts, kitu cha sita ambacho kinaunda koti yetu ni pocket. Pocket, mifuko. Mifuko bana ni sehemu ya anatomy ya suit jacket. Sasa mifuko yetu tutaenda kuangalia jetted pocket, welt pocket, tutaenda kuangalia patch pocket, tutaenda kuangalia cargo pocket. Lakini pia hii mifuko yetu tutaenda kutengeneza aina za suti ambazo ni official suit, casual suit, sport suit, blazer suit. Hizi zote zinatokana na mifuko. Mifuko ambayo utaiweka hapa itakuwa identify kabisa kwamba hii ni either tuxedo suit, ni either official suit, ni either casual suit, sport suit au blazer suit. Kwa hiyo tukienda kuangalia kwenye pocket, tutaenda kuangalia hizi aina zote za mifuko ambazo tutatengeneza kwenye koti yetu. Tukitoka kwenye mifuko, kitu cha saba ni vent, mipasuo. Tutaenda kuangalia mipasuo yote ambayo tutaenda kuishona kwenye koti zetu ambazo tutakuwa tunajifunza huko mbele. Tutaenda kuangalia side vent, tutaenda kuangalia center vent, tutaenda kuangalia ventress. Yani tutaenda kuangalia mipasuo ya pembeni, tutaenda kuangalia mpasuo wa katikati, tutaenda kuangalia koti ambayo haina mpasuo. Tunaweza kujifunza vyote hivi as a topic, sio kama ambavyo tulikuwa tunafanya mwanzo kwamba tunashona nguo yote afu vyote tunavyoviangalia vinakuwa hapo. Hapana, tutaenda kushona kimoja kimoja. Kama ni mpasuo miwili hii ya pembeni, Tunaenda kujifunza kuhusu mipasuo miwili ya pembeni, namna ya kuishona, namna ya kuikata, namna ya kuitengeneza. Vyote hivyo tunaenda kujifunza mpasuo ya pembeni. Kama ni mpasuo mmoja wa nyuma, tunaenda kujifunza theory za mpasuo wa nyuma na namna ya kuishona na kila kitu kuhusu mpasuo wa nyuma. Na kama ni koti ambayo haina mpasuo, tunaenda kujifunza kila kitu kuhusu koti ambayo haina mpasuo. Kitu cha mwisho ni sleeves, mikono. Sasa hapa sasa ndo kwenye ubabe wa koti. Unajua koti nyingi ambazo tunazishona mikono yake inakuwa haiko center. Kwa hiyo hapa tutaenda kuangalia fundamental principles za mikono. Kila kitu kinachohusu mikono tunaenda kujifunza hapa kwenye sleeves. Sasa tunaenda kuangalia namna gani ya kuweka mkono center, namna gani mkono huu labda hauko center, huu huko imeenda imekuwaje. Tunaenda kuangalia namna ya kutengeneza round za mkono ili kwa mfano unapoweka mkono kusiwe na mashimo mashimo. Tunaenda kujifunza namna ya kushona mkono, tunaenda kujifunza namna ya kuweka binding za mkono, tunaenda kujifunza kila kitu ambacho kinahusiana na mkono. Kwa hiyo hizi fundamental principles za mkono zote, kanuni zote muhimu, kanuni zote za msingi za mkono tunaenda kujifunza hapa. Kwa hiyo hii ni topic ndefu kidogo. Kwa hiyo vyote hivi tutaenda kuviangalia kwa ndani in details jinsi ya kufanya kushona. Kwa hiyo tukishamaliza kushona sasa hapo tutaenda kuangalia yale, tukishavijua hivi vyote sasa, hivi vyote tutaenda kuangalia kwa nini sasa wewe unashona nguo haziwi kama ambavyo zinatakiwa kuwa. Hii labda unaona mkono uko center kabisa, huu unaona uko center, labda hii unaona mkono wako uko center kabisa, haziwi hivi. Tutaenda kuangalia nini changamoto ya hivi vyote. Karibu sana, usiache kushare, kulike na kucomment. Hapa ni Suitland Channel, mabingwa kabisa wa ufundishaji.